Unajua, unapokuwa mwenyekiti wa klabu kama Simba, unajua unatakiwa uwe specific na uwe objective. Na bahati nzuri Mangungu ni msomi, ni mtaalamu na ni kiongozi wa klabu kubwa kama Simba.
Ndio.
Hutakiwi kuzungumza kauli ambayo itakuja kupata different perspective kwenye public. Yaani unazungumza kauli ambayo watu watakuja kuijaji in negative ways. Amezungumza statement very clear short kwamba kama tutatendewa haki, yaani kwa maana kwamba mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara right ikawepo, maana yake tutakuja kumpata bingwa
Vizuri.
Tunaweza tukampata bingwa ambaye of course atakuwa it is clear champion, yaani ni bingwa ambaye Waswahili wa mjini wanasema bingwa ambaye anawezekana asiwe na makando kando. Ni kauli ya kishujaa ambayo
Kauli hiyo ya kishujaa inamaanisha kwamba bingwa anapatikana kwa makando kando.
Yes. Kauli hiyo haimaanishi kwamba bingwa anapatikana kwa makando kando, kwa sababu ukisema makando kando maana yake bingwa anapangwa. Kauli hii inamaanisha kwamba wasimamizi wanaosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna sehemu mwenendo wa ligi unavyokwenda haupo sawa kulingana na usimamizi kutokuwa sahihi. Yaani wasimamizi ndio wanaochagua marefari. Sasa mwenendo wa ligi kuna sehemu yanatokea makosa ambayo si ya lazima yanatokea.
Ndio.
Jambo ambalo kama yatafanyiwa kazi yasitokee yale makosa, yaani yakatengenezewa mazingira makubwa ya kuminimize mistake ambazo zinatokea mara kwa mara, takachokuja kutokea sasa, atapatikana bingwa ambaye hatakuwa na makandokando, ambaye hakutakuwa na reference ya kwamba huyu mtu kuna pointi fulani na fulani na fulani alizipata ambazo hakustahili. Yaani manake Mangungu alichokuwa anazungumzia kwamba ziko point ambazo bahati nzuri amezungumza professional sana, inawezekana hata timu yake ipo kwamba wanazipata ambazo hazikustahili, lakini kama kila mtu atapata pointi zake halali, hapo ndipo tunapata bingwa ambaye ni sahihi. Sasa huyu aliyezungumza ni mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye anaingia kwenye kamati tendaji ya bodi ya ligi ya wenye viti 16 wanapokwenda kubadilisha kanuni za kuanza msimu upya. Huyu mwenyekiti anaingia, anakwenda kuzungumza. Ukiacha tu kwamba anaingia, anajua, ana taarifa zote za bodi ya ligi, kwa sababu na yeye anasimamia moja ya klabu kubwa Tanzania, kwa maana Simba. Mimi anachokizungumza, kuna sehemu kashaona kuna gaps, kuna mianya, kuna uwazi ambao kuna baadhi ya vitu vinafanyika ambavyo yeye akivitathmini ni substandards, haviwi kwenye standard ambayo inakuwa ya ubora. Sasa yeye ametoa rai kuelekea msimu mpya na amefanya vizuri sana, ndio maana nimempongeza, kwa sababu kwenye maisha haya you can talk about past, kwa sababu huwezi kuzungumza yaliyopita, kwa sababu yaliyopita huwezi kuyabadilisha chochote kile kwenye jambo lililopita, ila unao uwezo wa kuanzia pale ulipo ukaenda mbele na ukaenda kutengeneza successful ambayo ni nzuri. Kwa Mangungu mimi naona maana yake hasa Ilikuwa ni hiyo.
Ni hiyo. Iwana kama ndio.